Amani na usalama wa watu wetu kitakuwa kipaumbele cha kwanza cha Chama cha Mapinduzi. La pili, jitihada za kuinua na kuimarisha kilimo chetu zitaendelea kupewa kipaumbele cha hali ya juu. Tunakusudia kuendelea kuboresha skimu za umwagiliaji. Tunakusudia katika miaka hii mitano skimu moja ya umwagiliaji iliyopo Ukerewe iboreshwe zaidi kuwa ya kisasa zaidi, lakini pia tunakusudia kujenga skimu mpya mbili za umwagiliaji Ukerewe. Lakini ruzuku ya mbolea na mbegu kwa watu wetu itaendelea kutolewa katika miaka mitano inayokuja. Lakini pia ndani ya miaka mitano ijayo, serikali za CCM tukipata nafasi ya kuongoza tena zitaendelea kushirikiana na bodi za mazao, lakini pia kutumia diplomasia ya kiuchumi kushirikiana na nchi zingine, kuwasiliana kibiashara ili mazao yetu yaendelee kuwa na bei nzuri. Lakini kwenye eneo la uvuvi tumesema katika miaka mitano inayokuja, kwanza tunahakikisha kwamba tunaenda kujenga soko la kisasa la samaki Ukerewe. Lakini pia tunakwenda kujenga kiwanda cha kuchakata samaki na mazao yake Ukerewe. Lakini pia kiwanda hiki cha samaki kitahusika pia na kukausha dagaa wetu. Lakini ndani ya miaka mitano inayokuja pia CCM imeweka mkakati wa kutoa mafunzo kwa wavuvi wetu ili wavue kisasa na kufanya biashara kisasa. Hapo vipi? Lakini pia ndani ya miaka mitano ijayo serikali ya CCM itaimarisha utoaji wa zana za kilimo, zana za na zana za uvuvi na zana za uvuvi kwa maana ya mitumbwi na boti, mitumbwi na boti. Lakini pia tutaboresha masoko yetu. Katika soko la Nansio tunaenda kutengeneza vibanda zaidi ya 98. Katika soko la Nakatunguru vibanda 87. Soko la Sungura vibanda 30 na soko la Gertrude Mongella vibanda 63. Lakini pia tunakwenda kuboresha stendi yetu iwe ya kisasa zaidi. Lakini pia ndani ya miaka hii mitano tunakwenda kusimamia mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu iendelee kutolewa.